Kwanza kama class montress nienda kuangalia daftari za maarifa ya jamii, mwalimu kasema bado hajasaisha, nizifate baadaye. Halafu Kitundu unaitwa ofisini, umempiga mwalimu Bi Kachala KO, mwalimu Kazilai. Alafu sikiliza Kitundu, kama hujajaradia jaradia kabisa, kwa sababu unaenda kuchakaa leo. Walimu wamejipanga kisawasawa, hakikisha unakunyoosha. Umempiga maadamu KO hadi amezilai, hawatakuacha salama. Umevaa kaptura ngapi kwani?
Nimevaa moja.
Ongeza, funga kitu kwenye makalio.
Mimi sijampiga mtu KO bwana. Ngoja niende nikamalizane nao. Alafu mimi sifungi chochote kwenye makalio. Kitaenda kujulikana huko huko. Lakini nilimwambia mimi Bi Kachala, achana na mimi. Mimi mwenzako nina unasaba na mizimu. Sijampiga mimi, kapigwa na mizimu.
Haya, ndo uende ofisini sasa ukawaeleze.
Ila jamaa chizi hana akili timamu. Yaani kapelekwa ofisini anyolewe ndevu, yeye anaenda kumpiga mwalimu KO. Alafu anabisha saizi. Sasa atakuwa kampiga nani eti kapigwa na mizimu? Hivyo ana akili timamu kweli? Na kuna mara mbili, either wakampe suspension au wamfukuze kabisa shule.
Hana kosa la kufukuzwa shule. Hawezi kufukuzwa shule wala hawezi kupewa suspension. Alafu mi naona kama hajafanya makosa jamaa. Kafanya sahihi kabisa, kwa sababu Bi Kachala ilikokuwa inaelekea alikuwa anataka vita visivyokuwa na sababu na Kitundu, kwa sababu sisi wote hapa tuna ndevu. Sisi hatujingui, anaenda kumjingua mtoto wa watu. Sasa yaani utofauti wa ndevu za Kitundu na za kwetu ni upi? Kama ni nywele zote ni nywele, kama ni ndevu zote ni ndevu. Yaani tofauti ni katika shaving tu. Mimi nimeacha masharubu, nimenyoa ndevu. Wewe umeacha uchebe wote kwa ujumla, na yeye kaacha uchebe wake kaufunga kidogo kwa sababu ya ubisho.
Wewe naye tatizo hukumuelewa Bi Kachala. Issue sio ndevu. Issue ni kwamba jamaa ana ndevu alafu ni chafu. Hawezi kutunza ndevu. Ndevu chafu zile alafu anasingizia sijui ndo zinalipa ada. Yaani sijui jamaa siku hizi kawa chizi, sijui mwenda wazimu. Yaani ndevu chafu hazitunzi, alafu anasingizia eti kwamba eti ndo zinalipa ada. Wewe ushawahi kuona wapi? Wewe si mwenda wazimu. Ndo Bi Kachala akaamua ndevu za yule jamaa zitolewe. Na ni kweli ndevu zitolewe kwa sababu zile ndevu zinanuka.
Huwezi jua, inawezekana ni kweli, kwa sababu mimi naujua vizuri ukoo wa Kitundu. Kidogo wana unasaba na mambo ya kichawi, uganga, mambo ya ramli. Sasa huwezi jua, huenda ni kweli, kwa sababu mimi toka najuana na Kitundu namuona jamaa na ndevu, yani kaanza kuota ndevu mapema sana. Mtu yani kweli mtu ana miaka 14, 15 tayari ndevu zishatoka. Alafu ndevu zake mimi sijawahi kuziona zimechanuka, muda wote zimefungwa vile vile matawi mawili. Huenda ni kweli kuna namna kwenye zile ndevu. Sasa Bi Kachala kama mtu hataki kuchinyoa ndevu, kwani ndevu ndo zinasoma jamani? Ndevu ndo zinapiga kitabu? Si ndevu tu, kama ndevu zipo na maisha yanaendelea kawaida, na ndevu sio kwamba amezibandika, zile amepewa na Mungu. Alafu sasa kingine, Sam bwana, na wewe unawakandia sana wanaume wenzio bwana. Hebu kaza, sio vizuri, we mtoto wa kiume. Yaani kana kwamba na wewe huna ndevu wakati unazo. Kwa nini? Mtoto wa watu ndevu zake hazina hata shida. Yaani ni muonekano tu mbaya, ila hazinuki wala hazina nini yoyote ile. Wewe tu una shida zako na Bi Kachala. Yaani roho yako wewe Sam ni sawa sawa tu na Bi Kachala, hamna tofauti.
Alafu Karunde, nilishakuonya achana na mimi. Sitaki uni criticize.
Wewe kama nani sasa?
Unaniambia mimi nani, si ndio?
Mie heka heka zangu unadhani unazijua? Ukitaka kupigana njoo. Njoo sasa nikutoe kizazi, njoo nikufyatue kizazi mimi. Wewe.
Kijana Kitundu, inasemekana kwamba uliitwa ofisini na Bi Kachala kwa sababu ya issue za discipline. Lakini baada ya muda kidogo ulitoka. Baada ya hapo tukapata taarifa kwamba Bi Kachala amedondoka chini ghafla na amezilai. Na ni muda mfupi tu baada ya kuingia wewe ofisini. Inasemekana kwamba umempiga Madam KO. Na tulivyomchunguza inaonekana hana jeraha lolote, japo tumemwaisha hospitali. Madam kazilai, hawezi kuamka tena wala haongei. Sasa kijana, nataka uniambie kabisa, uwe muwazi, umemfanya nini Madam Bi Kachala? Sasa usibinuke namna hiyo kama umekalia kitu cha nchakadi. Mkuu kakuuliza hapo, yamfanya nini Madam Bi Kachala? Kwa maana kadondoka chini ghafla ghafla, inaonekana umemtia KO wewe, umempiga ngumi Madam Bi Kachala, japo hatujaona jeraha hilo la ngumi. Ngumi msilizo, sijui ni ngumi ya aina gani ulompiga. Umemfanya nini madam wewe? Na hatuna muda wa kupoteza kijana, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya maamuzi bila hata kukuhoji. Lakini ni vyema tukakuhoji ili wakati tunafanya decision tuifanye kwa haki. Ndio maana nakuuliza kijana kwa mara ya mwisho, Umemfanya nini Madam Bi Kachala?
Mimi mwenyewe sijamfanya kitu chochote. Mimi nilikuwa zangu darasani, umeona bwana mkuu. Mimi nimekaa darasani, Bi Kachala amekuja anawaambia wanafunzi eti ndevu za Kitundu malelema sio malelema. Wanafunzi wanaitikia malelema. Ndevu za Kitundu takataka sio takataka, wanafunzi wanasema takataka. Kimunyenge sio kimunyenge, wanasema kimunyenge. Mimi hapa nikanyamaza, tumeona sijamfanya kitu chochote. Baadaye akanambia njoo ofisini. Mimi nikaenda ofisini. Baada ya hapo nikafanya tu mapinda ngafurafu ndo akadondoka chini.
Eti mwalimu, maelezo yake umeyaelewa kweli huyu kijana? Alo, mie mwenyewe nishalegea hapa, lege lege. Masikio yangu yenyewe taka taka yamelegea, sijaelewa lolote lile. Dogo, sikiliza, wakati unatoa majibu yako uelewe kabisa unaongea na mkuu wa shule. Don't bring me a stupidness. Usiniletee upumbavu kabisa. Mwalimu tulimkuta ofisini kwake amedondoka chini, amezilai, amelegea, yuko hoi tabani. Nataka uniambie shida ni nini? Na wewe ndio ulikuwa naye ofisini?
Kwani nyie mmempeleka wapi?
Wewe jibu ulichoulizwa bwana.
Haikuhusu.
Sasa atakuwa na degedege huyo.
Degedege gani mtu mzima?
Umempiga KO wewe.
Mimi sijampiga KO bwana, ni degedege. Kama mtu kadondoka chini ghafla na hana jeraha lolote, sasa mimi nawezaje kumpiga mtu alafu asionekane alipopigwa? Yaani akadondoka tu chini, mimi naweza huyo ana degedege. Mwalimu Bi
Amna, sio kweli.
Muongo.
Kachala ana degedege.
Mkuu, huyu kijana mimi anchosha, maneno yake yanalegeza. Ni heri tumpe suspension au tumsimamishe masomo kabisa. Na hilo ndo ninaloliwaza akilini mwangu. Huyu tumpige suspension au la, tumfukuzishe shule kabisa, kwa sababu tayari anaonekana ni katili, kwa sababu anapiga mapigo ambayo kwa kweli mtu haonekani alipopigwa, lakini ana uwezo wa kumpoteza mtu akamuua kabisa. Kama akaanza na Madam Bi Kachala, basi huenda akafuata mimi au wewe. Alo, mie nahisi ndo mwafata hivyo. Heti we, baada ya kumgongonda KO Bi Kachala nani afuata?
Mimi sijui ni nani anafuata, lakini nyie mnatakiwa tu muwaelewe wahenga walichokuwa nakisema kwamba ukiona mwenzako anatia maji basi za kwako zinanyolewa. Ukiona nywele zinanyolewa na maji, we tia maji kwenye nywele mwenzako. Tia maji mnyweni. Wewe hata usipotia maji, mbona huna nywele? Upara mtupu ngwe.
I say Kitundu, wakati tunasubiri matokeo ya hospitali, basi nenda kamwite mzazi wako afike hapa shule. Go and bring your father here. Haraka haraka. Fanya haraka hivyo, kwa sababu kuna mara mbili, either tukufukuzishe shule kabisa au tukupe suspension. Alafu mwalimu, najua huyu kijana tunaongea naye kwa heshima sana. Yaani kweli anaongea na sisi katika amesimama wima kabisa kingangari. Huyu angepaswa kutia magoti, ange kneel down huyu.
Ndo tulishasahau hivyo sasa Ngunga. Ingebidi tumpigishe magoti toka mwanzo. Ila sasa itabidi tumruhusu tu aondoke, aende akamwite mzazi wake.
Hapana, sio kinyonge. Oya, piga magoti hapo, kisha nyanyuka uende nyumbani ukamwite mzazi wako.